Bwana Devan pamoja na bibi Aziza akiwa amelala kwenye kitanda kimoja, simu ya Aziza ilipata kuita ikiwa inaonyesha kwamba hivi bibie Zeliha anaelekea hospitalini, yani uchungu umemkaba kweli kweli. Bibie ikabidi amwamshe bwana mkubwa Devan. Devan akamwambia taratibu, tutaenda huko hospitalini, kila kitu kitakaa sawa. Bibie Zeliha bana alikuwa anawaishwa chumba cha kujifungulia, huku Melissa pamoja bibie Fidan akiwa anamcheka dada, wakimwambia dada jitahidi kupushi, dada jitahidi, dada jitahidi. Sasa mama yake na Yusufu ambaye mwanangu usijali, kila kitu kitaenda sawa. Sasa Nekla akapewa taarifa ya kwamba hivi anaenda kuwa bibi, yani Zeliha tayari yuko njiani kwenda leba. Alijaribu kumwambia bwana mkubwa Hashmit aongozane nao, lakini Hashmit akagoma, akasema hivi, nilishasema kamwe siwezi kumsamehe Fidan wala Yusufu, nishaambia nyinyi nendeni, mimi niacheni hapa hapa. Mama, nilishakwambia mimi siwezi kumsamehe mpaka naingia kaburini. Hayo ndio maneno yangu ya mwisho, tafadhali naombeni muende. Mama yake akaenda karudi, akamwambia mwanangu, tafadhali nakuomba ubadilishe moyo. Ambia mama, mimi nishasema sina kingine zaidi ya hicho, wewe nendeni, mimi niacheni hapa. Bwana mkubwa Imra akafika pale kujaribu kumwambia rafiki yake Swaiba yake shemeji yake waongozana, lakini bwana mkubwa Hashmit alikataa, akasema mimi nabaki hapa hapa kidume, acha nibaki kabisa, mwanangu tunaondoka. Akamwambia nyinyi nendeni. Sasa bibi Aziza anapewa taarifa kwamba hivi tayari Zeliha kashajifungua. Sasa akiwa ndani ya gari anajaribu kumwambia bwana mkubwa Mesut akimbize gari, lakini anaambiwa asikimbize gari. Lakini huku bwana mkubwa Mesut akijaribu kumwambia hivi, kama una mapacha basi muite jina langu, anaambiwa acha ujinga wako. Sasa bibie Aziza kutokana ameshachelewa kwenda kumuona mtoto dada yake, alichokifanya ni kwamba hivi akajifanya uchungu umemshika kweli kweli, tumbo, Deva tumbo, Deva tumbo. Bwana mkubwa Deva kuona vile kabidi amwambie Mesut waisha gari haraka sana, fanya upesi. Kweli bwana gari kaishwa mpaka hospitali. Fika pale hospitalini bwana mkubwa akashuka pamoja na Mesut, tuondoke. Akamwambia kumbe mnajua kukimbiza gari kabisa, mimi nimefanya hivyo makusudi ili niweze kumuone mtoto wa dadangu, tuondokeni, nani fuateni, tayari tukashajifungua. Akamwambia kudadeki, yani mwanamke mshenzi sana. Deva akamwambia Mesut sina namna. Sasa kwa upande wa pili bibie Zeliha anasalimiwa na dada yake Aziza. Bwana mkubwa Deva anakuja hapa anamwambia shemeji, umeumaliza mwendo. Wakiwa pale salimiana, mtoto akaingia, mamake akamwambia mwanangu mtoto kashafika. Mtoto bana kashapewa jina, ataitwa Duga. Akabidi tu bwana mkubwa Yusufu apewe mtoto ambebe. Bwana mkubwa Yusufu ambaye mwanangu karibu sana, karibu binti yangu. Bwana mkubwa alimfurahia kweli kumuona mtoto wake wa kike tena wa kwanza, alimbusu, ambaye mwanangu nitakuwepo na wewe bega kwa begani muda wote nikuambatana naye. Ambia mwanangu mamako huyu hapa, umemwona? Yani wamependezana kinoma noma. Bibi Melissa akaanza kuleta maneno ya chokochoko, ila akaambiwa tu hasikilizi, yani akawa hasikilizi. Bwana mkubwa Yusufu akili yake yote ipo kwa binti yake mrembo aliyezaliwa leo. Hasa Nekla pamoja na bibi yake wakafika pale kuja kumsalimia mtoto wa bwana mkubwa Yusufu. Kufika pale bwana alitegemea atakuwepo tu hawa, lakini alipata kumuona babake mzee mkubwa Hashmit. Yusufu akamwambia baba karibu, lakini bwana mkubwa Hashmit alibaki akitiririkwa na machozi.